Inasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Zakayo, mtoza ushuru. Huwa anaona watu wengi sana wanawachukia watoza ushuru. Naona nilikuwa nafanya biashara zamani sokoni, naona wamama wakimwona mtoza ushuru wanakimbia, maana sio watu wazuri, ni watu wa dhuluma. Watoza ushuru hawapendwi na watu wengine, huwa wanawalaani na kuwalaani, na wengine huwa wanawaloga na kuwaloga, kwa sababu ni watoza ushuru. Yesu alipokuwa amekuja Yeriko, alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtoza ushuru. Yule mtu anaitwa Zakayo. Alikuwa anatafuta namna gani ya kumwona Yesu. Bahati mbaya alikuwa ni mfupi. Watu wengi walimzonga Yesu, walijaa kwa watu wengi walitamani kumwona. Walikuwepo watu ambao walikwenda kushuhudia miujiza anayofanya. Walikuwepo wengine walikuwa ni Masadukayo ambao walikuwa wanapinga vile anavyovifanya. Walikuwepo pia na Mafarisayo ambao walikuwa wanafuatilia ni akina nani wanageuka na kuacha dini yao ya Kiyahudi na kumfuata Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na watu wa aina mbalimbali, hakuwa na watu wa aina moja. Watu wote waliomfuata walikuwa na malengo tofauti. Wako wengine walifuata mikate tu, kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kutengeneza mikate. Watu waliacha hata kulima wakawa wanamfuata Yesu ili wapate mikate. Bahati mbaya halikuwa lengo la Yesu. Yesu hakuja kwa ajili ya mikate wala kwa ajili ya miujiza, bali alikuja kwa ajili ya roho moja inayopotea ikutane na Bwana. Kwa nataka nikwambie mpendwa, muujiza wa kwanza sio kutembea kiwete. Muujiza wa kwanza ni wewe kumjua Bwana. Kakakakaraboshika. Muujiza wa kwanza ni mtu kukutana na Yesu. Wako watu wengi wameponywa leo hawapo. Wengine walikuwa na shida, walipopona wamerudi kwenye mambo yao. Lakini yule aliyekutana na Yesu akaingia ndani, hata leo tupo tunazinena hizi habari, kwa sababu Yesu akiingia ndani anapindua meza, anaondoa madhabahu zingine, anabadilisha mfumo. Tunamcha Yesu kwa sababu yeye anakaa ndani yetu. Tumemwamini, tumempokea kwa sababu yuko pamoja nasi. Haleluya. Yesu alikusanyika na watu wengi. Wengine walikuwa wanazuia tu, wanasema Yesu ni wa kwetu. Wako wanafunzi ambao waliona kukaa jirani na Yesu ni kama sifa tu, lakini hawakuokoka wala hawakuwa na Yesu, ila sifa yao ni kwamba wanatembea wako pamoja na Yesu. Ni sawa na leo mimi nikapata nafasi nikapiga picha na mkuu wa mkoa, lakini mimi sio mkuu wa mkoa. Tashangaa nimerusha hata kwenye Facebook. Siku moja nakumbuka tuko hapo Rais, alikuwa mgeni rasmi nani huyu mbunge nani spika. Nakumbuka kipindi kile wakati naibu spika, tulikuwa tunatoa hela ili upige naye picha, maana unaonekana kama ni Yesu, lakini bado sio spika mimi. Picha inabaki picha. Kwa mpendo sibaki na picha. Na ndio maana watu wanakaa na misalaba, lakini misalaba haijawakomboa. Misalaba ni sanamu tu, anaingia nao kilabuni msalaba, kwa sababu msalaba ni sanamu, wala haina ukombozi. Ukombozi, Yesu anakaa kwenye moyo. Lazima ukiri kwa kinywa, ukubali kumpokea Yesu ndani ya moyo wako mwenyewe, ukiri kwa kinywa chako, sio kwa mafundisho ya liturujia. Bado liturujia haijatenda haki hata siku moja. Haleluya. Maana kuna watu wanajivunia, wanasema dini yetu ni ya kwanza. Hatuhesabu dini ya kwanza wala ya mwisho. Hata ya kwangu iko kwenye mahesabu, lakini haina mbingu ya kunipeleka. Jengo ni jengo tu mpendwa. Hata wachawi wanakaa humo, hata walevi wanakaa kwenye dini ya kwanza, wanakaa kwenye dini ya pili, hata wachawi wako humo. Wengine wanalokana hata kupata vyeo, kwa sababu bado ukombozi haujaingia ndani. Yesu anaingia kwenye moyo, hashughuliki na dini.
Wako jioni ya leo. Haleluya. Zakayo akawa ni mfupi, watu wamejaa, wengine wanaona kama Yesu ni wa kwao, wanamfukuza, wewe mtoza ushuru toka, wewe toka, kwanza wewe una dhambi toka. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na ndio maana hata leo yuko mahali hapa, amekufuata wewe mwenye dhambi, hata kama ni mchawi, hata kama ni kahaba, ndugu amekukataa, Yesu bado anakupenda. Hata kama umesema na mkosi, Yesu anawapenda wenye mikosi. Amekuja kwa ajili ya waliokata tamaa, waliouziwa na wanadamu, waliotengwa. Yesu anawahitaji hao, aingie kwao, awabadilishe. Sikia habari njema, mtu wa Nsalala, Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu anakupenda, anahitaji aingie kwako. Usikate tamaa, yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Haleluya. Zakayo akawa anafukuzwa, hafai. Wanaovaa kanzu ndefu wakawa wanamwona Zakayo na dhambi. Bahati mbaya dhambi haionekani kwa macho. Unawezekana ukawa unaonekana kwa macho, lakini siri ya moyo wako unaijua mwenyewe. Msiba unao ndani ya moyo, mambo unayofanya kwa siri unayajua mwenyewe. Hakuna anayejua mpendwa. Hata kama umevaa gauni refu, gauni refu sio utakatifu. Hata kama una nywele fupi sio utakatifu. Hata kama umevaa vizuri sio utakatifu. Utakatifu haukai kwenye mavazi. Inawezekana ukajifariji kwamba dini yako ni ya kwanza, mnaenda kwa utaratibu, lakini Mungu hayuko kwenye utaratibu, hayuko kwenye dini ya utaratibu, yuko kwenye moyo uliopondeka. Ukitaka njoo kwa Yesu. Zakayo akawa anafukuzwa. Wako watu ambao wanamlinda, wanasema Yesu ni wa kwetu, maana sisi ni watakatifu. Yesu hakuwafuata watakatifu. Hata hapa hajatufuata sisi, amemfuata mtu mmoja tu, wewe uliyekata tamaa, unayetaka kujiua, uliyevunjika moyo. Inawezekana hata hospitalini wamesema ugonjwa huo utapona. Yesu amekuja kwa ajili yako ili akukomboe, akwambie majibu ya daktari sio ya kwake. Yeye anayo majibu, analo jibu la maisha yako, yale waliokata tamaa. Yesu anaweza. Jioni ya leo sikia habari njema. Yesu anaweza, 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 anaweza. Yuko mwanaume mmoja anayeweza. Haleluya. Wanadamu ni wanafiki. Wanadamu sio watu wazuri. Chukua maamuzi mwenyewe, maana shida ni ya kwako. Usimwangalie mtu, mtu hana majibu, atakufariji tu, maana ni mwanadamu, hawezi kupokea mzigo ulio nao. Ndio maana tukiumwa, wanapokuja kukusalimia wananawa na sabuni, wengine wanavaa na maski usoni, wengine hata kusalimia wanaogopa. Na ndio maana wamekutenga, maana hawana urafiki na wewe. Yuko mtu mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo. Yeye ni rafiki wa kweli. Kwenye dhiki, kwenye mateso atasimama na wewe, hata kama watu watakukataa, yeye hatakukataa. Jioni leo, mama unayelia machozi, nimemleta Yesu jioni leo. Yeye ni Mwokozi, yeye ni Mwokozi, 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 ni Mwokozi. Unaelia, yuko mwanaume Yesu, usilie. Uliyekata tamaa, yuko mwanaume Yesu. Nimemleta mwanaume Yesu mpendwa, ni Mwokozi, ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Zakayo akawa ni mnyonge, alikuwa anatamani amwone Yesu ni mtu wa namna gani. Alisikia habari zake kwamba anaponya, anaokoa. Alifikiri labda atakuja kwa sababu ni mtoza ushuru, atafika jisajili kwake. Bahati mbaya Yesu hafuati watoza ushuru. Yesu haji kwa mamlaka, haji kwa sababu na cheo. Hata kama na pesa, Yesu hafuati pesa. Hata kama na sura, Yesu hafuati sura. Hata kama ni msomi, Yesu hafuati elimu. Yeye anataka moyo tu uliopondeka, unaonyenyekea. Kwa Yesu ni kunyenyekea tu, anahitaji wanyenyekevu. Hata kama una pesa, nataka nikwambie, pesa sio majibu. Majibu yako kunyenyekea na Kugeuka na kuanza upya. Haleluya. Zakayo alifikiria kwa sababu ana cheo, Yesu atafika ofisini kwake asajili na jina, wafika nyenyekee, akutane na sekretari wake, amwambie nataka kukutana na bwana mkubwa, bwana mkubwa Zakayo mtoza ushuru. Akashangaa Yesu wala hashughuliki, wala Yesu hashughuliki na pesa. Pesa tunataka sisi wachungaji, lakini Yesu hahitaji pesa yako, wala hawezi kumhonga kama unavyohonga mchungaji wako. Unatenda dhambi, unanunua na sukari nyingi. Nataka nikwambie hiyo sukari anakula mchungaji, ila wewe unaenda jehanamu, mbinguni hauendi. Hatuendi kwa sababu ya sukari, mpendwa. Nataka nikwambie hakuna mbingu ya watoza ushuru, hakuna mbingu ya wafanya dhambi, hakuna mbingu ya magendo. Mbingu ile ni ya watu waliojikana, waliokataa mambo ya dunia, waliojikana, wanaonyenyekea na kupomoka na kushuka na kulitia jina lile, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu. Haleluya. Zakayo akatekewa, akakuta wala ashituki Yesu wala afati. Unafikiri labda ndio sisi unayetudanganya danganya. Ukileta nasema Mungu mbariki mtumishi wako, kumbe wewe ni jambazi mkubwa. Unaukumba, unaleta hela, umetoka kuhongwa na wanaume, unaleta unaninunulia suti. Sawa, nitavaa suti, nitahubiria suti ulionunua wewe, lakini wewe unaenda jehanamu. Mbinguni hawaendi wazinzi. Unachotakiwa uache uzinzi, bora usitoe sadaka, lakini wewe mtakatifu, maana kule mbinguni hawaingii wenye dhambi, hawaingii wanaotoa sadaka, hawaingii wa marafiki wa wachungaji, hawaingii watu wanaosimama mbele, wanaingia walioacha dhambi tu, walioacha mabaya, walioacha mabaya. Jioni ya leo sikia habari njema mpendwa, ile mbingu ni ya watakatifu, ni ya watu waliojikana, watu ambao wako tayari waonewe hawafai. Bora watu waonewe hawafai, bora dunia ikucheke, bora marafiki wakutenge, bora ndugu wakutenge, lakini uingie mbinguni. Haleluya. Zakayo ndipo alipoanza kufuata, akafikiri labda kwa sababu ni mtu wa heshima watamwepukia kwamba ngoja apite mheshimiwa. Akashangaa hata wanadamu wamemkataa kama walikokukataa wewe, pamoja na kwamba unajifanya na hela, lakini wamekukataa. Shida yako hawajawahi kukusaidia na wanakusema vibaya. Hata kama unajiona unafaa, kwa nje hufai. Hata kama una pesa, bado pesa itakusaidia. Hata kama ni mchawi, bado uchawi haujakusaidia, maana hata wewe unaugua, hata wewe pua imetazama chini. Hata kama umeua watu, na wewe utakufa tu, maana hata wewe unasubiri jehanamu, unasubiri mauti inakuja. Huna ujanja wa kukwepa. Ujanja ni kuokoka, ujanja ni kuokoka, ujanja ni kuokoka tu. Haleluya. Zakayo akafika mahali akachukua maamuzi magumu, akaenda kupanda kwenye mti ule, mti unaitwa mkuyu. Yesu akamhurumia, akamwona Zakayo kwenye mti. Bahati mbaya hata Yesu alikuwa mfahamu, maana Yesu alikuwa anafanana na wanafunzi. Inawezekana unafikiri na Yesu kumbe na wanafunzi, na ndio maana mnamheshimu nabii kuliko Yesu, unamheshimu mtume kuliko Yesu. Yesu hayuko hivyo mpendwa, na ndio maana unatoa sadaka nyingi, unafikiri labda watakupeleka mbinguni kwa sababu ya sadaka. Nataka nikwambie, sadaka tutakula sisi, tutakuwa na vitambi, ila wewe jehanamu inakungoja, maana kule hawaingii wanaotenda dhambi, kule hatuendi kwa sadaka. Nikasikia sehemu nyingine wanahamisha waliotenda dhambi. Nataka nikwambie, kukisha kufa ni hukumu. Usipoacha dhambi leo, ukifa unaenda motoni. Nataka nikwambie mpendwa, hakuna mbingu ya wenye dhambi, hakuna kuhamisha mtu aliyetenda dhambi. Kubali leo kuacha mabaya, kubali kubadilika leo, kubali kumpokea Yesu leo, aingie kwako akufanye kwa mtu mpya. Haleluya. Zakayo akapanda kwenye mkuyu, Yesu akatokea, akafika, akasema, Zakayo, Zakayo. Maana Zakayo ikabidi awe mnyenyekevu, cheo akiweke pembeni. Nataka nikwambie, kwa Yesu hatuendi na vyeo, hatuendi na elimu, hatuendi na sura. Hata kama na sura nzuri, kwa Yesu tunapomoka. Hata kama na pesa, pesa ni za kwako, wala Yesu hahitaji pesa, ila sisi tunahitaji pesa. Yesu anachotaka ni moyo. Kwa hiyo usiende na matabaka, usifikiri Yesu anaenda kwa matabaka. Kule mbinguni hatuendi kwa matabaka, tunaenda Ila kule ni kwa watakatifu. Haleluya. Hata kama kanisani wanakutegemea, ni kanisani kwako, ila mbinguni hatukutegemei kamwe. Mbinguni hatukutegemei. Usikasema mimi nategemewa. Unategemewa kanisani kwenu na kwenye grupu lenu, na ndio maana mnatenda dhambi, mnafichiana dhambi. Nasema huyu ni kiongozi mzuri, anajua kuimba solo. Nataka nikwambie, uwe soloist, uwe mpigaji, lazima uache dhambi. Mbinguni ni kwa kuacha dhambi. Uwe mwimbaji binafsi, uwe mwimbaji wa namna gani, hata kama mnacheza vyombo, kula tuendi kwa kucheza vyombo. Hata shetani alikuwa mwimbaji. Karaboshika. Kule niko watakatifu. Hata mimi najiponya nafsi yangu. Kule mbinguni sitaenda kwa sababu nahubiri, sitaenda kwa sababu na vyombo, sitaenda kwa sababu najulikana. Kule ni kwa watakatifu. Hata mimi nabeba msalaba, najienda peke yangu, wala siendi na mke wangu wala na watoto. Nasimama kwa zamu yangu, ninatoa hesabu ya maisha yangu. Toa, utatoa hesabu. Haleluya. Inawezekana ukaona kwamba una cheo. Tunafichiana dhambi waimbaji. Sema mchungaji, mnafichiana. Unayeficha dhambi na ulaaniwe kwa jina la Bwana. Binti, kama mchungaji, kama kiongozi amekutongoza, ipeleke kwa mchungaji, mwambie hili pamoja na ni mwalimu lakini ananitongoza huyu, ili uliponye kundi la Bwana. Nataka nikwambie ni muda wa kujiponya, ni muda wa kuwa mtakatifu. Acha kuficha mabaya, acha kutunza dhambi, acha dhambi mpendwa, acha mabaya. Kule ni kwa watakatifu tu. Hatuendi kwa kusalimiana wala kwa kuheshimiana, kuchukuliana. Eti mwingine anasema tunatunziana heshima. Mbinguni hatutunziani heshima. Kule ni kwa watakatifu. Ile mbingu hakuna ya kutunziana heshima. Heshima ni kanisani kwako, na bahati mbaya ndio unazidi kufa. Bora wangefufua hilo jipu ungepona. Bahati mbaya wanakupaka mafuta na wakati una jipu na unajifariji, unaenda na kutoa sadaka, unaimba na kuimba na uko na dhambi. Mungu anakuona wewe ni mchawi, hamna tofauti na anayeroga usiku. Hata wewe ni mchawi, unaloga